Kufuatia tukio la kukatwa sikio na kujeruhiwa kwa Fabiani Mkuti ambaye ni mkulima katika kijiji cha Libenanga kata ya Mwaya, mbunge wa jimbo la Ulanga Salim Hasham amekemea vikali vitendo hivyo na kuwataka wafugaji kutojichukulia sheria mkononi. Viongozi katika ofisi ya mbunge jimbo la Ulanga wakiongozwa na katibu wa mbunge Thomas Machupa wamefika katika kituo cha afya cha Mwaya alipolazwa majeruhi huyo, ambapo amesema kwa kutambua mchango wa mbunge atalipiwa gharama za matibabu za mgonjwa huyo hadi pale atakaporuhusiwa kurudi nyumbani.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge Salim Alauddin Hasham, mimi kama katibu wake aliniagiza kuja kutoa pole kwa mwananchi huyu ambaye amepata changamoto hii ya kuvamiwa na jamii ya wafugaji, ambapo amepata majeraha ya kukatwa sikio pamoja na kujeruhiwa maeneo mengine. Kubwa ambacho alinituma ni kuja kumpa pole, lakini pia kuona utaratibu wake wa matibabu, kwa maana kujua gharama. Kama unavyojua wananchi wetu hawa, tatizo kama haya ya ghafla, gharama zinakuwa ni kubwa, kuja kuona gharama na tutaangalia gharama hizo, ikiwezekana tuzilipe zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge ameniagiza kuja kufanya zoezi hilo na kulipa gharama zote, na ambayo nimeongozana na diwani pamoja na mwenyekiti huyu wa halmashauri Mheshimiwa Songe. Lakini jambo la pili pia ni jambo jema kwa sababu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tayari wanalifanyia kazi changamoto hii. Wafugaji na wakulima wote ni Watanzania, wote wanatakiwa kuishi kwa pamoja kwa kushirikiana, lakini kila mmoja ajue mipaka yake. Mfugaji akaenda kulisha kwa wakulima ni jambo baya, lakini pia mkulima labda akiingia eneo la wafugaji pia ni jambo baya. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa ajue mipaka yake. Hili jambo ni jambo kubwa, na Mheshimiwa Mbunge pamoja na kushirikiana na madiwani, mkuu wa wilaya na viongozi wote wa kamati ya ulinzi na usalama kila siku wanapambana kuhakikisha wanatoa elimu. Ni wajibu wetu kama wananchi, kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge, kujua mipaka yetu ni ipi. Si vyema ukapeleka mifugo kwenye sehemu ambayo mwenzio anategemea chakula kile ndio aendeshe familia, chakula kile auze ili watoto waende shule. Wewe ukipeleka mifugo, hilo ni jambo baya. Lakini pia nipongeze vijiji kwa programu hizi za kukamata, lakini pia tuangalie namna ya ukamataji. Namna ya kukamata hii mifugo isiwe kama ni vita, isiwe kama ni kuviziana. Ni vyema sana sana kila mmoja akaangalia ni namna gani anaweza kumwelimisha mwenzie. Mtu sasa ikiwa elimu hataki kuielewa, anafanya tofauti, hapo sasa hatua za kisheria zichukuliwe. Kwa hiyo tuna imani kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge kwamba watu hawa watapatikana, watachukuliwa hatua ili kukomesha vitendo hivi, kwa sababu mtu aliyekatwa sikio kama hivi tayari familia inakwama kuendelea, watoto hawaendi shule kwa sababu tayari baba ama kichwa cha familia yuko hapo hospitali. Kwa hiyo ni wito wetu na ombi letu kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha swala hili wanalikomesha, yasiyo ni matukio ya kila siku tunapiga tu hadithi alafu vyombo havichukui hatua. Nina imani kubwa sana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika wilaya yetu ya Ulanga. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge ni hayo, tumekuja kuangalia, kutoa pole, lakini pia tutalipa gharama zote za hospitali ili kuhakikisha mwananchi huyu anapata huduma tiba mpaka atakapomaliza arejee kwenye majukumu yake ya kawaida.
Ikumbuke kuwa tukio hilo la Fabian kujeruhiwa lilitokea Oktoba 9 mwaka huu na tayari watu 15 wapo mikononi mwa jeshi la polisi na upelelezi ukikamilika utafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Tafadhali subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka habari mpya. Asante.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.